Hello.
Hello.
Karibu, karibu.
Asante.
How are you? How was the trip?
Oh my
Tumpoteza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo pia tunampokea hapa kuweza kujua kile ambacho kimemleta pia na Lucy anapokelewa na Mbosso, so utafahamu kwamba itakuwa ni kuhusiana na album some kind of, tutafahamu yote
Mambo. Asante.
Poa.
pia. Vipi eh?
How you doing?
Tuko hapo tuweze kujua kila kitu kinapoenda pia.
How are you doing?
How was your flight?
Not bad, though it delayed. Yeah, it delayed a bit. Oh, how's Tanzania? I like I feel
Yes, washa receive, washa receive, washa receive.
You have been here, right?
Tutasimama.
Really
Twende mchanga.
Baya, piga nao story.
Hapo hapo.
Okay.
Twende hapo hapo.
Yeah, sure.
Yeah, here we have Spice Diana all the way from Uganda. Hello.
I'm okay, how are you? Thank you so much.
Yangu.
Thank you.
Okay.
Asante.
By the way, how was your flight?
Very good. Just delayed, but I'm finally here.
Okay.
Yeah. Definition of Love album.
Ni mgeni wetu. Nikisema mgeni wetu ni mgeni wa Tanzania kwa sababu amekuja kushow love, pia tumekuja kukamilisha project yetu tuliyoianza kwenye albamu yetu ya Definition of Love. So wimbo wetu unaitwa Yes, tumekuja kushoot na tutaanza kushoot rasmi kesho na director Anskan. Yeah.
So dhumuni kubwa ni kuhusiana na ufanyaji wa video, lakini pia watu watajiuliza DOL, Definition of Love, why Mbosso akamselect Spice Diana na ukaribu wenu kwa mpo nao kwa muda gani?
Wa video, yes. Unavyotaka kufanya kazi, you have to choose someone ambaye unajua huyu ata fit kwenye aina ya track unayotaka kumweka. So kipindi nafikiria kufanya kazi na msanii kutoka Uganda, Spice alikuwa ni wa kwanza, yani ndo alikuwa ananijia kichwani often.
Okay.
Nikajaribu kutafuta mawasiliano, nilimpata jamaa mmoja alikuwa kidogo ananiletea mieyusho, ila kupitia William Tuva, kama unamjua mzazi Tuva wa Kenya, ndo akaniconnect na Spice tukaweza kufanya kazi. Haikuwa wakati mgumu sana. Nakumbuka nilimtumia wimbo kama leo 2 days mbele akanitumia tayari ameshaingiza. Ilikuwa poa sana, nilifurahi pia katia verse nzuri. So tumekuja kukamilisha tu kazi. Yeah.
Yeah. So I was so happy, and immediately I jumped on the song, and beautifully it came out, and we have a beautiful project here.
Okay. So apart from shooting the video, do you have any project in Tanzania with another artist?
Yeah. At the moment, it's Mbosso. Yeah, it's the reason I'm here.
Okay.
Yes, definitely, probably, yeah. Because my first time to be in Tanzania, it was because of Harmonize, and we had a beautiful song, Kokonya, that people loved so much. And I'm so happy that I'm back and I'm working with another big, great artist. It feels really great. Yeah, and I've worked with Rosary as well.
Sasa.
So I love Tanzania. It's my other home, and I'm always blessed to be back.
Okay.
Yes.
Sawa. Baada ya siku 21 za maombolezo, Mbosso, tunafahamu ilikuwa inatakiwa itokee tarehe 20. Sasa hivi tunaona Spice Diana kishafika Bongo na tumemaliza siku za maombolezo jana. So chochote kinaweza kutokea na kama tarehe rasmi ipo inakuwaje? Labda uweze kutuambia pia kuhusiana na uzinduzi rasmi
Siku za maombolezo tunamaliza leo, si ndio?
leo. Ya.
Leo. Bado tuna wakati mwingi sana kutoka sasa hivi. Tuna almost siku isiyopungua, haziwezi kuzidi 10 kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani nafikiri.
Okay.
Nachojaribu kukifanya, nafikiria hiyo distance ya kutoka hapa hadi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuangalia after Ramadhani. Nafikiri tukiweka after Ramadhani ita make sense zaidi kuliko tukifanya kabla ya Ramadhani. Sijui, ila nafikiri hivyo. Maandalizi yalikuwa tayari yashakuwa makubwa, project zinashutiwa. Hivi ninavyozungumza, hii inaenda kwa project ya kama ya 6 kushoot. Yaani nina tayari na video 5 ndani. So inaenda kwa video ya 6 kuishoot. Na wish yani Watanzania wafahamu how much nimejiandaa kuhakikisha kila nyimbo yangu iliyokuwa kwenye albamu inapata video nzuri sana.
Okay.
Watapenda sana.
Okay, so Mbosso hahitaji attention ili albamu yake labda izingatiwe kama ambavyo anafanya baadhi ya artists.
Sidhani kama kuna wasanii wanaofanya attention. So mimi naaminigi kila msanii kwenye talent yake na wanaotoa nyimbo wanatoaga kutokana na talent zao. So usiamini sana kama kuna msanii huwa anafanya vitu kwa attention.
Okay. Sasa.
Mbosso, kwanza tulimpoteza rais wetu Mzee Magufuli na ilikuwa Mwenyezi Mungu amrehemu by the way.
Yeah. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Na kilikuwa ni kipindi ambacho tulikuwa tunatarajia kuona launching ya album ya Mbosso pale Mlimani City. Mimi natamani kujua Ilikuaffect kiasi gani? Na umesema kwamba tunatarajia kufanya launching baada ya Ramadhani. Unadhani kutakuwa kuna mapokezi makubwa baada ya album kukaa kwa muda mrefu bila kufanyia launching?
Cha kwanza ni msiba wa taifa, mataifa, Afrika naweza kusema na dunia kwa ujumla, kwa sababu kila mtu aliona kile ambacho alikifanya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Leo tuko airport, airport mpya hii ni sehemu ya kumbukumbu ya kumwenzi yeye. Tukitoka hapa tutapita daraja la Mfugale flyover, tayari ni yeye tunamuona, barabara, miundombinu tunaiona. Ni sehemu ya kumwenzi. Msiba siku zote unakaa kwenye upande wa huzuni. Sitaki kusema eti kuondokewa na Mheshimiwa Rais imeniathiri kwa kiasi kikubwa. Sitaki kuiweka kwenye upande huo. Nikiweka kwenye upande huo, maana yake nampangia Mwenyezi Mungu kazi yake. Sijui unanielewa. Hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu na ni mitihani yake. Alafu msiba si adhabu, msiba pia, msiba upo kwenye nafasi ya kwamba sijui nisemeje, ila msiba ni wajibu. Yaani sisi kufariki ni wajibu wetu, kurudi kwa Mungu, yani ni wajibu. Ndio maana tunazaliwa, kuna kuoa au kuolewa, alafu kuna kufariki. Kwa ni lazima tu. Tukiachilia hiyo nafasi ya Mwenyezi Mungu, pia kitu kingine naweza nikasema namshukuru Mungu, mbali na misiba kutokea, mbali na changamoto mbalimbali zilizotokea, albamu yangu bado inafanya vizuri sana, watu wanaipokea vizuri. Hivi ninavyozungumza naye tayari ishafikisha streams milioni 4 kwenye Boomplay sikosei, sijui. Yeah. Tena sasa hivi nimetoka kupost hata lisali moja bado. Unaona ni kiasi gani inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri pengine sitaki kuiweka kwenye upande ubaya, ila pengine tunavyoiweka mbele ndio inaweza kwenda kuwa kubwa zaidi na zaidi, kwa sababu watu wanakuwa tayari washajua kila wimbo, watu wanakuwa washaona videos almost nyimbo zote. Watu wanakuwa washajua bwana, hapa nyimbo hii tutacheza, nyimbo hii tutaimba. Kwa hiyo inaweza ikawa vizuri zaidi pale Mlimani City baada ya Ramadhani. Yeah.
Uganda. We loved him because of how he loved people. He was a very, very loving person we lost as East Africa. May his soul rest in peace. And I pray all my Tanzanian fans, friends, and everybody, may God just protect you more and more, and of course strengthen you. Because you all know that's where we're going. But it was a very, very big loss. As Ugandans, we feel like we also lost our president. Yeah.
Thank you so much. Okay, Mbosso, mimi la kumalizia kidogo. Umesema umefikisha tayari streams milioni 4, tumeona boom.
Hayatakiwi kupingwa. Yaani ukiyapinga maana yake unamuingilia kwenye mawazo yake. Kuna fact, pengine pia kunaweza kusiwe na fact. Yeye anaweza akaona kwa upande wake na pengine mimi naweza nikaona kwa upande wangu, wewe unaweza kaona kwa upande wako. Mara nyingi naamini kwenye mashabiki. Unajua mashabiki sometimes ndio mashabiki wetu, ila kuna muda nao akiamuaga kutuvuruga anatuvuruga kweli kweli ujue. Shabiki anaweza akakuwashia moto mwenyewe ukaona hata ukachukia hata chumba chako. So Insta tu chumba ukakiona cha moto ukae. Comments za albamu yangu mimi ni nzuri sana. Kuanzia YouTube, kuanzia nikiingia kwenye hizo Audiomack, sijui Boomplay, Spotify, nikiangalia comments naona ni nzuri sana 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 sana. Kila mtu anasifia albamu yako nzuri, kila wimbo ni mzuri. Mtu akisema ah, bwana albamu hii na hii si nani, akilinganisha, huyo ni mtu hawezi kumzuia. Ndio maana unaona hata kwenye mitandao yetu ya kijamii sometimes unaona unaweza ukapostiwa hata wewe tu, wewe ukaekwa A, Mchaga akaekwa B. Yaani mtu anaweza akaamua hivyo, sijui unaelewa. So
Inapotokea kwa msanii, wewe unakupa picha gani?
siwezi kuweka kwenye njia mbaya, ni mawazo yake na maono yake, unataka uyabadilishe, ndio kaamini kwenye hicho, kwa mwache amini hivyo. We focus kwenye njia yako, nini unahitaji kufanya, kama una shoot, kama una promote albamu yako. Mimi na promote albamu yangu. Yeah.
Sawa, mimi la mwisho bana, kwenye muonekano Mbosso, ilikuwa ghafla sana.
Zia Mbosso sasa hivi pia style yako suruali hii imekuwa tofauti sana sasa hivi. Ni nani ambaye amembadilisha Mbosso kiasi hichi tukiangalia hata sura zake?
Unajua sometimes ni miemko tu, unaweza ukawa na miemko yako. Swala la kusuka, labda nianze naye bro. Ni kwenye kubadili style, appearance, unavyokuwa tofauti. Ndio maana nikafikia acha nisuke. Watu washazoea kuniona na punk. Kwa hiyo akiniona kidogo na hivi, mtu anakuona mpya. Ndio maana mara unaniona na rasta ama pia nategemea na aina, labda mfano nikitaka kushoot video, baadhi ya video nasuka, baadhi ya video siwezi kusuka. Kuhusiana na mavazi bro, mimi sasa hivi ndo navaga hivi, labda hiyo kwa sijui, ila wewe sio mgeni kwangu. Mimi navaa hivi sana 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 sana. Napenda nivae nguo ambayo inanifanya niwe comfortable. Napenda vimodo, ila inategemea na aina ya mavazi ambayo nataka kuvaa. So Ni mimi huyu. Okay. Mapenzi unajua mara nyingi inakuwa ni hali, lakini love is beautiful, kila mtu anafahamu yani. Hakuna mtu ambaye afahamu mapenzi kama ni mazuri, matamu. Inapotokea moment mimi ya kutaka kuandika wimbo wa mapenzi, sio lazima sana mimi niwe kwenye mapenzi matamu. Mimi nikiwa nafikiria tu mtu fulani yupo kwenye mapenzi matamu, basi huweza nikaandika wimbo mzuri sana. Leo hii bwana Mchaga, mimi nikigundua wewe upo kwenye mapenzi mazuri, mimi naweza nikapata kitu kizuri kupitia wewe. Kupitia yeye labda naweza akagundua na mwanangu sasa hivi ana changamoto hii na hii. Naweza nikaandika wimbo mzuri sana na wewe. Ndio maana kwenye albamu yangu nimeweka nyimbo tofauti tofauti. Kuna nyimbo ya mtoto, kwa sababu kuna watu wanatarajia kupata watoto, ni wajawazito. Kuna nyimbo za kudance, kuna nyimbo na Spice Diana inaitwa Yes. Yes ni wimbo wa harusi. Watu najua kuna watu wanatamani kuoana. Okay. Unaandaa harusi yako, unatamani usicheze wimbo gani? Sisi tumwekeni wimbo wa harusi unaitwa Yes. Mwanamke na mwanaume wanakubaliana kuchumbiana mpaka kuelekea kwenye ndoa. Na nafikiri video yake itakuwa nzuri sana. I can't wait.
Okay, so mara kadhaa ulikuwa ukimtaja Martha, the late Martha, aliyekuwa mpenzi wako kipindi hicho na mzazi mwenza pia. Kuna chochote ambacho ulikifanya kwenye album lakini hatujaona labda wimbo ambao una relate na tukio lile ambalo mara kadhaa umekuwa ukiliongelea au vipi, ama kuna chochote ambacho unaweza ukakifanya katika uzinduzi siku yenyewe labda?
Almost mwaka mmoja and a half nilikuwa napambana kutoka kwenye hali ya kumsahau. Nikisema kumsahau sio kwa ubaya. Kumsahau kwamba niweze kujaribu kupiga hatua nyingine, kumove. Sasa nimejaribu, nimejaribu, ikafikia stage kidogo nikanapata ile afueni. Sitaki iwe sehemu ya maisha yangu ya kila siku kuumia, kulia, kuwaza kwa sababu ya Martha. Nataka iwe sehemu yangu ya kumwombea, kumfanyia dua. Nataka iwe hivyo. Nikisema nimwimbie manake natengeneza wimbo ambao unaenda kunitesa tena kila siku, sababu nitakuwa nausikiliza mwenyewe na utakuwa unanitesa mimi mwenyewe. Unajua mimi nikiandika naandika deep bro yani. Kwa hiyo nikiandika nisende tena kipindi naandika tena naanza kulia studio, naanza kulia nyumbani nikisikiza nalia, inakuwa ni too much. Yeah.
Okay. So hii pia ni sababu Mbosso inamfanya asi move on kabisa na kuendelea kustick, sababu hatujawahi kuona Mbosso tunatambulisha shemeji hata bahati mbaya ya uzinduzi.
Tutatambulisha, tusio na haraka, inawezekana. Kwa nini uzinduzi uwe sehemu ya kutambulisha wanawake?
Unazindua rasmi.
Tutatambulishana bado.
Hapo unasemea kwamba anatambulisha, lakini tunafahamu Mbosso upo na Rukia Ruki, ni kwamba yeye sio official,
Hapana, sina mahusiano na Rukia Ruki. Labda mtafute mmuulize vizuri.
kwa hiyo ni mzazi mwenza tu.
Ni mzazi mwenzangu tu, yeah. Yeah.